Constituency that has been affected by flooding, affecting several schools there. My name is Brenda Zedarajido. Always a pleasure having you tuned in to KTN News Center. So stay with me for the next 2 hours as I bring you up to date with what is making the headlines in the country and beyond our borders. Once again, welcome to the program. Now, well, teachers and pupils from other schools in the country struggle for lack of enough classrooms and desks. The situation is good in Mwatate constituency, where the national government CDF had constructed new classrooms rather, which are now used by the pupils. Our reporter Hezron Kimari visited several schools, and now we join him from Mwatate. Hezron Kimari, good morning, over to you.
Well, while other schools across the country are struggling for lack of enough classrooms and desks, things are a bit different in Taita Taveta County, especially in Mwatate constituency, where quite a number of classrooms have been constructed. And now I'll be joining by several teachers just to share with us their experience about the situation in their schools.
Mimi kwa majina ni Mwalimu Joram Ngolo Mwamburi, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mazola. Wakati huu wa janga la corona tumeshuhudia shule yetu ikiwa moja ya zile shule ambazo zimejengwa vizuri kupitia kwa CDF ya Mwatate. Na ukweli ni kwamba watoto wetu wamefaidika kwa sababu madarasa yaliyo nyuma yangu yamejengwa kwa ustadi na yako na nafasi ya kutosha kuweza kufanya watoto wetu waweze kusoma vizuri. Kwanza, watoto wetu hawana tatizo hili la social distancing kwa sababu watoto wetu wameweza kutoshea katika haya madarasa kwa sababu yako katika hali nzuri kwa ukubwa na pia katika hali ya kuweza kusaidia watoto wetu waweze kusoma vyema.
Jina naitwa Walter Mwaloyo Mwakozi, mwalimu mkuu shule ya Mlughi Primary ambapo iko katika kaunti ya Taita Taveta, wadi ya Bura na zoni yetu ni Bura, Bura zone. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Mwadime pamoja na CDF ya Mwatate kwa kuweza kutujengea jengo hili ambalo limetuwezesha kuweza kupata madarasa 8, ambapo hivi unavyoona wanafunzi wanafurahia sana jengo lile, unaona wakifurahia ghorofa, manake katika Taita Taveta County ni shule chache sana ambazo ziko na ghorofa, hasa katika Bura zone, na hii ndio shule peke yake ya public ambapo iko na ghorofa. Tunawashukuru sana watu wa CDF.
Tumeendelea kufanya miradi ambayo tunaendelea kuboresha shule zetu za msingi, hasa kwa kipindi cha miaka miwili tumewezesha ama tumejenga jumla ya madarasa 63 katika eneo bunge la Mwatate, na katika shule hizo tumeendelea kuzingatia ama kuboresha ama kufuata kanuni za COVID-19, ambapo tumeona watoto wetu tangu shule zimefunguliwa wameweza kukaa vizuri pale mashuleni kwa sababu shule hizo zina gutters pamoja na water tank ambapo zinasaidia watoto katika kuosha mikono ili kufuata zile kanuni za afya. Na pia madarasa haya ni makubwa, yana nafasi ambapo wanafunzi hawawezi tengamana sana, wanaweza kuwa na ile spacing inatakikana. Pia madarasa hayo yamewezesha hata wale wanafunzi wanaoishi na ulemavu kuaccess ama kuwafikia madarasa hayo kwa urahisi. Na kwa jumla zoezi hilo bado tunaendelea kuboresha miundo misingi ya Mwatate, na tunaona tukiendelea chini ya patron wetu Andrew Mwadime tutaendelea kufanya mambo mengi mazuri zaidi.
Na uzuri ni kwamba limejengwa kutumia mtindo wa kisasa. Ni jengo ambalo linajali kila mmoja, kwa wale wanaojiweza na wale ndugu zetu ambao hawajiwezi, yani kwa ufupi walemavu. Iko na ile tunaita ramps, mahali wanaweza kupita vizuri wakaingia darasani kisha wakatoka na wakafanya mambo mengineo bila tatizo lolote. Ningependa kushukuru kwa sababu vile tunaambiwa mambo ya social distancing kulingana na janga la corona, Mwakinyungu tuko na madarasa yale ya zamani 8, na pia CDF ikaona ni vyema itujengee jengo hili la ghorofa likiwa na madarasa 8. So ni kusema kwamba kwa upande wa social distancing, vile tunasikia kwingine ya kwamba wako na hizo changamoto, wacha niseme ya kwamba Mwakinyungu tuko sawa.
Well, those are sentiments from teachers from different schools in Mwatate constituency, just sharing with us their experience and status in their schools concerning the whole matter of availability of enough classrooms and desks within this COVID-19 pandemic as the schools opens. Reporting for KTN News from Mwatate constituency, I'm Hezron Kimari.
Hezron Kimari.